Mtazamaji wa Bongo Touch, moja kati ya kitu ambacho kimeenda viral sana ni kuhusiana na video clip ambayo ni ya mwanamama hapa, sijui mwanadada, sijui mwanamama, tutafahamu mambo mengi zaidi, ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha yeye akitoa maelezo kuhusiana na Harmonize. Na tunafahamu kwa wambea wanafahamu kwamba kwa sasa Harmonize hayupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa ni nani ambaye atadate na Harmonize. So niko naye hapa kupiga naye story, kwa nini, ni nani na kwa nini alifikia kufikia uamuzi huo wa kuonyesha clip ile ya kusema kwamba anamtaka Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Niko naye hapa, lakini kikubwa ni kukumbusha tu wewe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Dada, mambo?
Mambo poa.
Kwema?
Kwema, tuko fresh.
Sisi tuko fresh. Kwa watu ambao wanakutizama kwa mara ya kwanza, tunaweza tukakufahamu kama nani?
Mie kwa majina naitwa Lea Kaishozi, ni mzaliwa wa Bukoba.
Kaishozi kabisa, ni kule kwetu Bukoba. Okay, sawa. Sawa bana, moja kati ya clip ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hiyo ambayo inakuonyesha wewe ukisema unampenda sana Harmonize, utamgharamikia kwa chochote, aje kwako atulie na nini. Watu wakatoa comment nyingi sana. Nataka nifahamu kipi hasa kilikusukuma?
Kilichonisukuma mimi ni kweli nampenda yule kijana Harmonize, kweli mimi nampenda na nahitaji kuwa naye kiukweli. Nahitaji kuwa naye endapo atanikubalia. Ninaomba Mungu sana. Yaani hapa niko naomba Mungu sana kwamba akubali maombi yangu. Niwe naye, tuwe pamoja, tuwe mke na mume.
Kipi hasa kinakuvutia kutoka kwa Harmonize?
Kinachonivutia kutoka kwake ni vitu vingi sana. Ni vitu vingi sana, hasa uimbaji wake na jinsi yeye mwenyewe alivyo, yuko vizuri, ni kijana ambaye yuko smart, very smart. Yuko vizuri. Anajitambua. Unajua hakuna kitu kizuri kutembea na mtu anayejitambua. Bado ni mdogo lakini ni mtu ambaye anajitambua, ni mtu ambaye ana future kubwa katika maisha yake. Na ndio hicho kitu kimenivutia kwake.
Sawa. Ni muda mrefu tumemwona Harmonize akifanya hizi harakati, anapambana na vitu kama hivyo. Imekuwaje wewe, imekuwa huu muda? Haikuwa zamani, haikuwa wakati wowote na imekuwa sasa.
Nafikiri ningeweza kufanya muda mrefu, lakini kwa sababu tu ya jinsi, unajua wanadamu jinsi tulivyo. Kwa hiyo niliona kwamba nikisema niongee watu wanaweza kunifikiria vitu vingi sana. Kwa hiyo nikasema hebu nijaribu kwa muda huu. Ndio nikaona ni chance ambayo iko vizuri na mtu ambaye yuko peke yake, kwa sasa hivi yuko peke yake hana mtu. Kwa hiyo nikaona ni fursa nzuri sana mimi kuitumia. Ndio nikaamua kuitumia kuposti kale ka clip kadogo tu, unajua ni kadogo tu lakini kamezua mambo kiukweli. Ndio hicho nikaamua kutumia nafasi hiyo kwa kuwa yuko peke yake. Sasa hivi yuko peke yake. Hata kama kuna mtu yuko naye lakini najua sisi wa Bongo tunajua yuko peke yake.
Okay, sawa. Labda vipi mapokeo kwanza yalikuwaje baada ya kuiposti hiyo clip? Comments zilikuwaje?
Kiukweli comment ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Kwa hiyo kiukweli kwa kifupi kwamba kwanza katika maisha inabidi ukubaliane na vitu viwili, kukubaliwa ama kukataliwa. Kwa hiyo nilipopost ile wengi walinisupporti kwa asilimia, tuseme katika asilimia 100 basi 70 walisupporti, 30 walikataa. Kwa hiyo kwa wale wanaokataa wakutukana wengi, wewe umezeeka. Sawa, mimi nimezeeka, kweli nimezeeka. Unajua umri ukishafikia bwana inabidi ukubalie matokeo. Mimi nimezeeka, wengi walisema wewe umekomaa, wewe sura ikoje? Achana na mtoto wetu. Wengine wifi huyo. Kiukweli nafurahi. Za kunipa support ni nyingi kuliko za kukatisha tamaa. Kwa hiyo wanasema wengi wape. Wanaokataa wachache wala wanisumbui.
Sawa, imekuwa kubwa sana. Nataka sasa nifahamu pia kwa upande wa pili kuna mashabiki wengi sana wa Harmonize, labda umepata simu yoyote kwamba bana hichi unachokifanya bana msanii wetu, yani chochote kile kutoka sasa kwa upande mzima wa Konde Gang huko akina Harmonize wenyewe.
Kuna ni wachache ambao walipiga simu kwamba bana unajua usingetangaza hivyo, ungemfuata DM. Nikasema hivi, sikia nikwambie, wanaofuata DM ni watu wengi sana. Ningesema nimfuate DM angenichukulia easy tu, angenichukulia kwamba huyu bana ni mshabiki wa kawaida. Ningesema nitumie kwamba kumfuata DM. Kwa hiyo nikaamua kutangaza ili ajue kweli mimi nina nia na yeye. Lakini ningefuata DM angesema tu ni mshabiki wa kawaida tu, angejibu tu pale fresh na mimi nakukubali, angeshia hivyo. Lakini nikaona bora nitumie njia mbadala ya kumpa uamsha, yani kuamsha watu wakae attention kwamba huyu mdada anahitaji nini.
Sasa kama ambavyo watu tunafahamu wasanii wakubwa jinsi ambavyo wanakuwa wanapendwa na watu tofauti tofauti, wewe kabisa haupo kwenye mahusiano.
Mimi kwenye mahusiano nipo kwenye mahusiano, nilikuwa nayo kabla hata ya kutangaza. Lakini baada ya kutangaza tu kwamba namhitaji Harmonize, hapa tungeongea na manundu kiukweli. Hapa ningelikuwa niko na manundu. Lakini yalivunjika baada ya kutangaza kwamba namhitaji Harmonize, yalivunjika. Kwa hiyo hivi nipo tu, nipo tu.
Kwa hiyo tangazo lako limevunja mahusiano yako.
Tangazo hilo limevunja. Inakuwaje? Inakuwaje mtangaze? Yaani inakuwaje mimi uniache? Kwa hiyo nikasema it's okay kwa sababu mimi nahitaji moyo wangu, nahitaji nini? Nikaona haina shida ya aende na mimi ni nafasi ya Harmonize baki wazi.
Unahisi kuna asilimia ngapi sasa za angalau hata kusogea karibu, kuwa karibu na Harmonize?
Nafikiri mpaka hapa nilipofikia namshukuru Mungu kiukweli. Ninaona matumaini yapo, matumaini yapo, lakini changamoto ni nyingi sana. Kwa sababu nilipotangaza kwamba nahitaji namba, wengi walinipa namba na kweli ukisave ile unaona picha ya Harmonize kwenye profile. Ehe. Kwa hiyo mtu mwingine anakuambia kumpata mpaka na mimi unipe kidogo ndo umpe. Kiukweli hivyo vitu vimenipa changamoto sana, vimenipa mitihani mpaka ikafikia hatua nikawa sasa namba zile nazifuta. Kumbe kuna moja ambayo ilikuwa ni ya kweli. Ehe, kuna moja ambayo ilikuwa ni ya kweli, ikabidi nitafute mtu kweli nikaipata. Hivi ndo bado naendelea, bado hajakubali, bado hajakubali.
Anajibu, lakini anajibu message.
We mgumu. Mgumu sana, wala ajibu. We anasoma tu anaziangalia, naona ana mute tu pale.
Blutiki sana.
Ah, sana we.
Na wewe hauchoki.
Ah, sichoki. Yaani nitapambana mpaka mwisho, hata kama atanikubali mwaka 2030.
Utaendelea.
Nitaendelea tu kupambana mpaka nimpate yule mtoto.
Sawa. Umesema utamlea, utafanyaje, yani aje kwako atatulia. Unaweza kutuibia siri bwana. Unajua watu, kwa mfano Harmonize wakati yuko na Sara, watu walizungumza wakasema kwamba Sara anampa hela Harmonize na vitu kama hivyo. Wewe umejipangaje?
Mimi kwanza hela sina. Ajue tu kwamba mimi ni muuza nyanya tu, muuza mayai ya kuchemsha, kwa hiyo hela sina. Mimi ninacho atakachopata kwangu kiko tofauti na wengine. Kila mtu anajua jinsi ya kumhandle mtu ndani. Kwa hiyo hiyo ni siri yangu mimi na yeye. Atakapokuja akakutana na mimi, basi atakutana na vitu vya tofauti sana, yani sana.
Vitu vya tofauti.
Najikubali kwenye hilo.
Ni tofauti na wanawake wengine.
Sana tu, niko tofauti.
Tunasisitiza ni vitu vya tofauti.
Vitu vya tofauti kabisa yani. Yaani kwa hilo wajiandae tu.
Harmonize, jiandae bwana. Ukija kwa mwanadada hapa mrembo utapata vitu vya tofauti. Uweze kutuibia siri kidogo hivyo vitu vya tofauti?
Hapana, siwezi kuongea. Hivyo ni mimi na yeye. Atakapofika kule ndo atajua kwamba da, kumbe huyu yuko tofauti. Unajua watu wengine bana aliyopita nao, yani yeye ndo ataangalia kwamba sasa hapa kweli nimefika, na atatulia. Nyinyi wenyewe mtaona tu.
Sawa, labda sasa tofauti na jitihada za kumtafuta kwenye simu na nini, labda ume plan, labda kuna plan B ya kufanya, kwa sababu tunajua yuko Dar es Salaam hapa na uko Dar es Salaam hapa hapa. Umeplan labda kufanya chochote cha kwenda labda kumfuata ofisini kwake kabisa?
Hapana, bado sijaplani hivyo, ila nachotegemea, nategemea support kutoka kwenu. Nyewe waandishi wa habari ndo mnajua kwamba mnampata wapi. Hilo mimi najua, ila tu roho mbaya tu hizo. Kwa hiyo mimi napenda support itoke kwenu. Mtakaponipa support nyie ndo mimi itanisogeza. Lakini kwa mimi kama mimi siwezi. Ningelikuwa naweza nafikiri ningefanya hata nisingetangaza. Ningefanya hivi kabla ya kutangaza. Nasubiri support kutoka kwenu kiukweli.
Unaweza ukatuambia sasa, tuna wasanii wengi sana ni wazuri, wana muonekano, lakini wewe umeamua kutua kwa Harmonize, yani umeamua kabisa kuweka moyo wako kwa Makonde haswa, tofauti na uchapaji kazi wake haswa, wewe jicho lako haswa limeangalia wapi?
Jicho langu kiukweli liko kwenye kifua pale. Hapo hapo tu na kale karangi kake kale. Unajua ka black, yani black fulani hivi, yani inavutia kiukweli. Yani macho yangu ndio yako kwenye hivyo vitu viwili. Basi yani hicho ndio kimenivutia kwa yule mtoto. Hicho tu.
Sawa, kuna story ambazo zilikuwa zimesambaa sana na najua unafahamu kwa sababu unamfuatilia, kuhusiana na picha za utupu, Kajala mara sijui kamtongoza mwanae sijui nini na nini. Wewe baada ya kuona vitu kama vile, na tunafahamu una crush kwa Harmonize, unampenda na vitu kama vivyo ambavyo umezungumza hapa, kitu gani una cha kusema kuhusiana na matukio yote hayo ambayo yamepitia kwake?
Kwanza kiukweli niseme ukweli, mimi zile video wala sikuziona. Hicho cha kweli sikuziona, lakini kama kweli yule dada alifanya hivyo, alikosea. Alimkosea. Unajua mtu ambaye mnatoka wote hata mkiachana sio vizuri kusambaza mambo kama hayo.
Na kitu kingine kusema kwamba alikuwa anatoka na mama na mtoto, kiukweli mama na mtoto ndo wanajua background yao nyuma, ndani ndani walikuwa wanatafuta nini. Sisi hatuwezi kuzungumzia sana. Maana tukisema tuchimbue, unajua siri ya mtu ni ndani ya moyo wake. Wale watu wawili wanajua walikuwa wanakitafuta nini. Kwa hiyo pale hatuwezi kuongelea sana, ila walikosea. Walikosea kiukweli, hata kama ilikuwa ni yeye, hata kama walitengeneza kwamba wakatengeneza wakaweka ya mtu mwingine, ila walikosea kiukweli. Hawakufanya vizuri. Wakae wakijua yule ni mtu, ni binadamu kama wenyewe hivyo, wangetangaziwa wenyewe wangejisikiaje? Wangejisikiaje? Ila mimi sikufanikiwa kuiona. Sikufanikiwa kabisa.
Ushauri wako labda kwa Harmonize, wewe tayari tunajua unamtaka kwenye mahusiano na hatujajua kama itakuwa ndio au hapana, unaendelea kwenye prosesi zako, tunakuombea pia ufanikiwe. Ushauri wako haswa kwa Harmonize ni upi kuhusiana na mahusiano, mapenzi?
Kiukweli kwenye kuhusu unajua ushauri wa kwenye mapenzi ni mtu na moyo wake. Hakunaga ushauri kwenye mapenzi. Unaweza ukaambiwa yule dada ni mbaya, lakini ukajikuta kumbe umeshatumbukia na wewe umempenda. Si umeona eh? Kwa hiyo kwenye mapenzi hatunaga ushauri. Labda ni mshauri tu kwenye mambo ya mziki wake. Yeye apambane tu, aendelee kupambana, asikate tamaa. Unajua kwenye hii dunia hakuna kitu kizuri kama kujiamini. Unapojiamini na kufocus katika mambo yako, inakupa support kubwa sana kuendelea na maisha, kupambana wewe mwenyewe kama mwenyewe kuliko kuangalia watu wanataka nini au watu wanafanya nini. Hicho ni kitu kizuri. Lakini kuhusu upande wa mapenzi, mimi kwangu kaishafika, kwa hiyo siwezi kumshauri aende kwingine.
Okay, sawa. Vipi kuhusiana na familia sasa, labda wamekuataki, wamekuambia nini kuhusiana na hiko ambacho uliamua kukifanya?
Familia wachache wamekubali, nusu wamekubali, nusu wakakataa, unatuaibisha, unajua sisi, unajua jina letu ni kubwa eh? Jina letu kubwa sana. Yaani hilo jina ni kubwa sana, unatudhalilisha, kwa nini umeamua kutangaza hivyo? Lakini nikasema anyway, unajua ukisema ufuatilie mapenzi bana na vitu vingi sana. Ukisema uangalie upande kwamba familia itasema nini, nafikiri hiki kitu nisingekifanya. Lakini sasa nimeamua kufanya liwalo na liwe, sina jinsi. Sasa nitaficha hisia zangu mpaka lini? Kwa hiyo wamelalamika wengi, wamelalamika, wamefoka nini. Nikasema it's okay bana, inaingia huko yanatokea huku, maisha yanaendelea.
Umejitoa mwanga.
Ya, hiyo nimejitoa mwanga kwa kweli.
Labda swali la kizushi, labda una watoto? Watoto wanasemaje?
Watoto, mtoto mwenyewe ni mmoja, ni mdogo bado yuko shule. Ya, sasa hivi hawezi, unajua mtoto hawezi kuingilia maamuzi ya mama eh. Bado mdogo, kwa hiyo yuko chini yangu, mimi ndo nafanya, mimi ninachofanya ndo anatakiwa kubali.
Kwa hauna changamoto kwa mtoto?
Hapana, sina changamoto kwa kweli.
Basi labda tufahamu sasa kuhusiana na wewe kidogo, jina lako tumelifahamu, lakini tufahamu pia labda biashara zako, umetuambia unauza mayai, sijui nyanya. Tufahamu kiufupi sana haswa wewe shughuli zako ambazo zinakuingizia kipato na nini na nini, mambo ambayo unayafanya kila siku.
Kiukweli kwanza kwa sasa hivi namshukuru Mungu, sasa hivi mimi ambacho kinaniingizia kipato kiukweli ni biashara zangu tu ndogo ndogo. Na namshukuru Mungu nimeamua kuingia kwenye sanaa kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Nashukuru Mungu nikapata support. Sasa hivi nimekuwa mwigizaji, kwa hiyo naenda pole pole. Lakini kazi yangu kubwa kiukweli ni ufanya biashara. Ni mfanya biashara ambaye najibangaizia mwenyewe tu mia mia. Namshukuru Mungu sikosi.
Na vipi industry ya maigizo huko unaionaje?
Haiko poa, iko poa sana. Iko vizuri. Kiukweli watu ambao wako kwenye sanaa ni watu wenye upendo. Nimekutana na vikundi tofauti tofauti, lakini ni wote naona wako vizuri sana, wana upendo. Ukifika pale sio kwamba wale watu kujionaona kwamba mimi ni mimi, vitu kama hivyo. Nimefurahi sana.
Na maendeleo unayonaje sasa?
Maendeleo yako vizuri. Yako vizuri, lakini ndio hivyo. Kuigiza nako uwe na moyo. Ukiwa una moyo acha kabisa, kwa sababu kuna sehemu unaambiwa ukasirike. Sasa kama sio wengine hatujazoea kununa nuna, yani kiasi kwamba inanipa changamoto sana.
Sawa. Mimi nimefurahi kupata maoni yako kwa sababu clip pia niliona kwenye la mitandao ya kijamii, peji za udaku, watu wameposti, wameandika caption, nikasema mama huyu mbona Tanzania sasa inataka kusimama huku. Labda au kuogopa macho ya watu, labda saizi mtaani ukionekana watu wanakunyoshea vidole.
Hapana. Yani kwanza hicho wanatakiwa wanawake wajifunze kitu kimoja. Wanawake wanatakiwa wajifunze kujikubali cha kwanza na kujiamini. Wewe huwezi kumuona mtu kijana kapita pale mzuri ushindwe kumtongoza eti unasubiri yeye akufuate. Kama yeye hajavutiwa na wewe, Kwa hiyo hicho kitu kwanza nimewapa wanawake ushupavu, yani nimewapa wanawake wawe na nguvu, wajiamini, wajue kila kitu tunaweza. Kila kitu sisi tunaweza. Kama tumeweza kujitegemea wenyewe na tukafanya biashara zetu, tutashindwaje kuwaita wanaume? Kwa hiyo hicho kitu kiukweli imenipa mtihani sana. Kwa mfano nilipokuwa nakaa we Nimehama muda sio mrefu.
Kweli?
Wewe yani wanakuja paka pale nyumbani, wewe imekuwaje? Mbona tabia mbaya? Nikamwambia bana, kila mtu na maisha yake. Kila mtu na maisha yake, wewe focus kwenye mambo yako na mimi ni focus kwenye kitu ninachokihitaji.
Kwa hiyo sio kosa kwa mwanamke kumtongoza mwanaume.
Sio kosa. Unajua kwa wenzetu, kwa Wahindi wenzetu wanaoa, ingelikuwa ni inaruhusu hata hapa kuoa, ningeshampelekea Harmonize mahali kwao kule. Yaani siku nyingi posa ingeshapeleka, ila sasa ndio hivyo, inabidi nisubiri makubaliano yake.
Sawa bana. Mimi nafikiri ujumbe pia unaendelea kufika kwa watu ambao watakuwa wanakisikiliza hiki ambacho mwanadada hapa anakizungumza, na ujumbe pia utamfikia Harmonize. Tunafahamu kuna wengine wanahisi ni utani, lakini huu ndio ukweli. Tumeona tumtafute tuzungumze naye yeye. Achana na ile clip ambayo ilionekana kwenye Instagram. Sasa hii ni halisi, yeye anazungumza kabisa mbele ya mic ya Bongo Touch. Neno la mwisho kwa mashabiki, lakini pia kwako wewe kwa Harmonize. Tuanze kwa mashabiki.
Kwanza kwa mashabiki kiukweli nawapenda sana. Nashukuru kwa support yao, nashukuru kwa support yenu sana. Mmenitia moyo kiukweli. Wengi wao wamenitia moyo kwamba mapenzi bana hayajifichi. Na mapenzi wote mahala popote ni kama majani. Kwa hiyo nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Wale wanaokataa jamani, naomba msiendelee kukataa. Hebu mnipe support. Tu ndio imeshatokea sasa tafanyaje? Nimempenda mtoto wa watu. Naombeni mnipe support. Kitu kama hicho. Kiukweli nawashukuru. Mungu awabariki sana wote wa Tanzania na nje ya Tanzania pia. Nawapenda.
Tunashukuru sana na nikukumbushe tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS.